Hasarani Islamu wasofatia, na kesho akhera motoni ataingia.
Tumekukubali Rasuli wetu nabia, mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea, dini Islamu na sote tumeipokea.
Tusiadaike Islamu katika dunia, tukajaziacha nyendo zake tumwanabia. Yeye ndiye njia iliyokuwa sawia, pepo ya Wahabu si sote kuifikia.
Tumekukubali Rasuli wetu nabia, mtume wa kweli duniani kutufikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa IQRAFM 95.0, zikiwa ni nusu dakika zimekatika baada ya saa 2 usiku majira ya Afrika Mashariki, ama ukipenda dakika 30 baada ya saa 2 usiku majira ya Afrika Mashariki, na ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025, sawia na Muharram tarehe 30 mwaka 1447. Karibu kwenye kipindi cha siku ya leo, kikiwa ni kipindi cha masuala yanayofungamana ama ukumbi wa masuala ya dini. Na leo tunataja mara kubwa na bahati isiyo na kifani ya kuungana na Sheikh wetu tunayempenda kwa ajili ya Allah, ili aweze kutuingiza ukumbini na aweze kutufunza yale ambayo amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufunza ndani ya siku ya leo. Mimi ni mwendesha kipindi wako Abdul Hamid Suleiman, na leo mubashara tuko naye ustadh wetu Ustadh Sheikh Abdurrahman Yusuf Kutura akituelezea mada ya namna inavyotakiwa kwa nyumba ya Muislamu. Maanake tunajua watu wengi pale Kiamboni, pale nyumbani, pale chengoni ndipo tunaanzia miamala ya siku, ndipo tunaamka na ndipo tunaenda kulala. Lakini je, katika ile hali ama katika yale mazingira ya pale nyumbani, wewe kama Muislamu inatakiwa vipi? Umeshauriwa ufanye vipi ili kuhakikisha kwamba unaishi maisha ambayo yameelekezwa ama maisha ambayo yanafungamana na dini yetu ya Kiislamu? Na moja kwa moja bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, namkaribisha studioni Sheikh wetu ambaye kidogo tunaweza sema kwa lugha ya mtaani tulikuwa tumekumisi, tulikuwa tumekupeza Sheikh wetu, tulikuwa tumemkosa kwa weekend kadhaa, lakini alhamdulillah tunafurahi kuona umerudi Sheikh wetu.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, mashaallah, tunafurahi sana kukuona tena umerudi na sisi mubashara hapa.
Inshallah. Mimi nifurahi kuwa nanyi inshallah katika jioni ya leo, na Mwenyezi Mungu atudumishe katika kuonana na kusalimiana na kuongeleshana na kukumbushana, kuelimishana pale inapobidi, hasa katika kipindi chetu pendwa cha Ukumbi wa Masala ya Dini.
Amin. Kweli. Ndio. Kweli kabisa, jinsi umevyomsikia ni hakika kubwa sana kwamba Sheikh wetu Sheikh Abdurrahman Yusuf Kutura yuko ndani ya studio. Kumbuka msikilizaji, kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kutuma ujumbe ambao uko ndani ya mada ili Sheikh wetu aweze kushughulikia swali hilo. Na pia kumbuka msikilizaji, tuko mubashara kupitia mtandao wa YouTube wa IQRAFM 95.0. Hapo utatupata mubashara kwa njia ya picha. Unaweza kuweka comment yako, hisia zako, alafu tutakuwa tukisonga mbele inshallah taala. Na moja kwa moja Sheikh wetu, ningependa utuweze kutujulisha katika mada ya siku ya leo ya namna sisi kama Waislamu inatakiwa pale nyumbani tufanye kuanzia adab na tabia na yote hayo. Bismillah.
Shukran sana Abdul Hamid ambaye ndio mwendesha kipindi chetu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na awajaze kheri wote wanaosimamia studio kama hizi. Wengine wanaonekana, wengine wako nyuma ya pazia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie juhudi zao ni zenye kuandikwa katika mema yao siku ya Kiyama.
Amin.
Alhamdulillah, kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuturejesha tena katika kipindi baada ya majuma kadhaa kuwa hatupo mubashara kwa sababu moja au mbili, lakini alhamdulillah sasa hivi tumerudi tena kwa nguvu mpya na kipindi chetu tukiendelea kukisongesha mbele kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile nachukua nafasi hii kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyetufundisha namna gani nyumba zetu zafaa ziwe, na nyumba yake kwanza ambayo ilikuwa nyumba yake ni madrasa, nyumba yake ni chuo, nyumba yake ni elimu, nyumba yake ni mafunzo. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi tayyibin at-tahirin ridwanullahi alayhim ajma'in. Maudhui au mada ya siku hii ya leo kama tulivyokumbushwa na mwendeshaji wetu Ustadh Abdul Hamid kuwa tutaka tuangazie kaifa yanbaghi an yakuna albayt almuslim au malamihu baiti almuslim au simatu albaiti almuslim au simatu baiti almuslim. Waweza kusema hivyo kwa lugha ya Kiarabu, waweza kusema kwa lugha ya Kiswahili, alama za nyumba ya Muislamu au vipi inatakikana iwe nyumba ya Muislamu. Hii ndio maudhui yetu. Pengine tumejisahau sana au ulama wetu kwa sababu ya dunia inavyokwenda, basi tutazungumzia katika manabir, katika mimbar zetu kuhusu maisha, kuhusu misikiti, kuhusu mafujo na mavita, kupigwa na kuonewa ndugu zetu.
Ndio.
Naam, na haki ya kusema na kuomba dua, lakini nyumba ya Muislamu kama vile tumeifumbia macho muda mrefu, vipi inatakiwa iwe nyumba ya Muislamu au nyumba ya Kiislamu inatakiwa iwe vipi? Hiyo ndio maudhui yetu ya jioni ya leo. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuanza atupe tawfiq na ikhlas ili tuweze kuyafikisha haya na aweze kutoka katika mioyo na aende katika mioyo, na tuweze kuzibadilisha nyumba zetu ambazo nyingi zimekuwa zimeondoa alama ya nyumba ya Muislamu. Kumbe nyumba ya Muislamu inatakiwa iwe na alama zake.
Ndio.
Kumbe nyumba ya Muislamu inatakiwa iwe na simati zake. Kumbe nyumba ya Muislamu iwe na malamih ya Kiislamu. Kumbe nyumba ya Kiislamu inatakiwa iwe na tabia fulani fulani zinazoonyesha hii nyumba ni ya Muislamu, hii nyumba ni ya Kiislamu. Hivyo moja kwa moja niende kuwanukulia maneno ya ulama na mashaikhi zetu walivyotuambia namna gani nyumba ya Muislamu inavyotakiwa kuwa. Kwanza wanatuambia kuwa nyumba ni neema.
Ndio.
Nyumba ni nini? Ni neema.
Naam.
Kuwa mtu kumiliki nyumba au sehemu ya kulala ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wapo ambao hawana neema kama hii, kama tunavyoona watu wanalala katika pembezoni mwa kuta. Wallahi unaweza kupita town saa za saa 6 saa 7 usiku kama umechelewa mahali na ukaona watu wamejifunika mifuko wamelala nje, pamoja na hii baridi kali, pamoja na hii na hali achana na hali ya anga, hali za usalama, magari yanakosea njia saa nyingine, wezi na vibaka, lakini mtu amelala usingizi wake, amevaa mfuko wake kujiepusha na baridi na mbu, yuko barabarani amelala, na itapita saa 8 saa 9 alfajiri mpaka anaamka tena siku ya pili.
Ndio. Ndio.
Na hii si mara moja, anakuwa ni maisha yake. Kwa hivyo mtu kuwa na sehemu ambayo huwa anaenda anatulia ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake. Na ukiachana na hii za mitaani, kuna nchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafarijie na awape usalama na amani. Na kwetu Kenya Mwenyezi Mungu aendelee kutudumisha na amani, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo kwamba zina vita, watu wanatolewa katika majumba yao, yanavunjwa majumba yao, wanaenda katika nchi nyingine kwa majina mengine, wanaitwa allajiun, wanaitwa ni wakimbizi.
Ndio.
Hawana pakulala, hawana pakula, wanawekewa mahema, hema ambalo upepo ukija mkali unalitoa. Mtu hawezi kustakir na mke wake na familia yake katika mahema. Chochote huwezi kukifanya kwa sababu umelala hapa, mwenzako hapa, mwenzako hapa, mwingine hapa, wala humjui. Kwa hivyo wewe pengine hata umetenganishwa na mke wako, mke wako ima amepona au ameuawa, watoto ima wamepona au wameuawa. Kwa hivyo wewe haufikirii kitu kingine tena katika maisha haya isipokuwa ni kuona kuwa kesho ifike au kesho kutwa ifike na siku yangu ya kuondoka duniani ifike basi. Kwa hivyo maisha ya namna hiyo pia yapo, lakini tuiangalie nyumba ya Muislamu kama neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomneemesha. Asema Shekhe, min ni'amillahi ta'ala aljalila ala ibadihi an hayya lahum buyutan ya'wuna ilayha wa yaskununa fiha wa qad imtanna alayhim bihadhihi an-ni'ma fi surati an-nahli al-ma'rufati bi surati an-ni'am. Faqala ta'ala, a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Hii ni aya nambari 80 katika surati An-Nahli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kuhusu neema ya nyumba. Na Shekhe anasema katika neema kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kuandalia au kuwawekea utaratibu wa nyumba, nyumba ambazo yauna ilaiha, wahupumzika ndani ya nyumba kama hizo, wayaskununa fiha, na wanatulizana katika nyumba kama hizo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona hii neema ni kubwa mpaka akaiweka katika Qur'ani yake, si jambo dogo. Akatuambiaje katika surati Nahl, ambao kwamba amezungumzia nyumba aya 80 akasema wallahu, na Mwenyezi Mungu jaala lakum, yeye ndo aliyetujalia. Kumbe wala si ujanja wetu, kwa sababu amesema inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza kuwekwa duniani ni ile iliyoko Makka, ambayo kwamba ni Albaitul Haram, Alkaabatul Musharrafa. Hiyo ndio nyumba ya kwanza Mwenyezi Mungu kuiweka. Kwa hivyo binadamu alipokuja ameikuta ile nyumba akachukua katika mafunzo yale akatengeneza naye nini, akawa anatengeneza naye nyumba. Mpaka leo sisi katika studio hizi za IQRAFM 95.0 FM tupo katika nyumba hapa. Hapa tuko ndani ya nyumba, studio ziko ndani ya nyumba. Nani alianzisha hii nyumba? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aliyejenga nyumba ya kwanza katika ardhi ambayo kwamba ni Al-Kaaba. Kisha wakaja binadamu nao wakawa wanatengeneza majumba yao mfano na hiyo. Mpaka leo kuna watu wana majumba ya ghorofa, kuna watu wana majumba mpaka pembezoni mwa bahari, kuna watu wana majumba aina mbalimbali ambayo kwamba mpaka kumepatikana wasomi wanasomea namna gani ya kutengeneza michoro ya nyumba. Ukitaka kujenga nyumba unaenda kumuona mtaalamu na unamlipa ili akuchoree nyumba yako itoke namna gani, iwe na sifa fulani, iwe na uzuri fulani, iwe na namna fulani ambayo kwamba itatofautiana na nyumba zingine. Kwa hivyo hii nyumba kwa mtizamo wa kwanza wa darsa yetu ni kuwa ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuneemesha sisi binadamu, na inadhihiri kuwa ni neema kwa sababu ukiangalia kuna watu wengine hawana nyumba, basi wapo katika mtihani mkubwa, hasa hawana sehemu ya kutulia, hawana sehemu ya kwenda kulala na kupumzika. Falbaitu sakanun, asema nyumba ni sehemu ya utulivu, wa rahma, na nyumba ni rahma. Mwenyezi Mungu amekujalia.
Ukiwa na nyumba hata kama ni ya kukodisha, hata kama ni ya kurentisha, kwamba wewe una renti, lakini ndio nyumba yako hiyo, ndio sehemu ambayo kwamba utazunguka mchana kutwa, ikifika jioni unaenda pale, utakula, utaonana na mke wako na utaonana na familia yako. Kwa hivyo nyumba ni neema, nyumba ni rahma, nyumba ni sakan. Walibasu wa mawadda, nyumba ni vazi linalokuvaa wewe, ni kama vazi ambalo kwamba linakustiri. Wa mawadda, na ni mawadda, nyumba ni mapenzi vile vile. Yahtami al-insanu fihi min al-har, binadamu na mwanadamu kwenye nyumba yake anaenda anajihifadhi na anajizuia na joto kali. Ukiona nje ni joto kali bana, ngoja niingie nyumbani kidogo. Kwa hivyo al-insan yahtami min al-har, binadamu anapata himaya ya joto kali katika nyumba yake. Wayastadfiu bihi min albardi, na anapata joto kutokana na baridi. Kama kuna baridi kali nje, anakimbilia nyumbani ili nipate joto kidogo. Kwa hivyo anapata katika nyumba yake. Wayasturuhu anil anzar, nyumba pia ni neema inayomstiri kutokana na macho ya watu. Unaenda nyumbani, utavua nguo zako, bafuni utaoga, uko nyumbani kwako huna wasiwasi. Kwa hivyo nyumba ile inakustiri kutokana na macho ya watu. Lakini vile vile wayuhsinuhu min al-a'da, nyumba inamhifadhi na inampa hasana na inampa ile inamhifadhi kutokana na maadui, kwa sababu nyumba yake mpaka adui aje aingie, aje avunje, mpaka aje akufikie, amefanya kazi kubwa sana, na inawezekana ukamuwahi wewe mwenyewe au majirani wakamuwahi. Lakini si rahisi vile kukupata kama vile mtu aliyelala nje. Ni rahisi kushambuliwa na maadui zake kwa sababu yuko katika sehemu ya wazi. Nyumba ni stara, nyumba ni fensi ambayo kwamba inamlinda mtu kutokana na maadui zake. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, Ibn Kathir al-Hafidh kama huyu katika tafsiri yake akitafsiri hii aya ya nambari 80 katika Surat Nahl tuliyotangulia kuisoma, asema mfasiri mkubwa huyu wa Quran al-Hafidh Ibn Kathir anasema yadhkur tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja tamaman ni'ma, anataja neema iliyokamilika ala abidihi, kwa waja wake. Neema gani hiyo? Bima ja'ala lahum min albuyuti, neema yenyewe ni kuwajalia kuwa wanamiliki majengo na manyumba hawa binadamu hawa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa neema miongoni mwa neema alizowajalia ni kuwa wanamiliki majumba yao, wanaishi katika majumba yao, wanajenga majumba yao. Allati hiya sakanun lahum, majumba ambayo kwamba ni utulivu kwao. Yauna ilaiha, wanakimbilia kwenda kujificha na kujihifadhi katika majumba kama hayo. Wayastatiruna, na wanajistiri. Wayantafiuna biha, na wananufaika na hayo majumba. Manufaa yako mengi tutakuja kuyataja hapo baadaye, lakini kwa kifupi tu, wengine kupitia majumba hayo tunanufaika kutokana na kujificha na jua kali au kujificha na baridi kali. Unaona, kujistiri na kuwa mbali na maadui ambao kwamba wangekudhuru kama ungekuwa hauko katika nyumba yako. Kwa hivyo manafi ziko nyingi. Unaweza ukaingiza mpaka mtu ana manyumba mengi, mpaka mengine amerentisha na anapata pesa zake kila mwisho wa mwezi. Hii pia ni manafi ambayo yanaingia katika majumba kama hayo. Lakini lengo letu sisi ni kuiangalia nyumba kama neema kabla ya kwenda kuiangalia nyumba inatakiwa iwe vipi ya Muislamu hasa hasa, ambayo ndio kipindi chetu cha siku hii ya leo. Ndugu yangu msikilizaji na mpenzi wa IQRAFM popote pale ulipo, tunaendelea kuichambua nyumba hii ya Muislamu inavyotakiwa iwe, na jicho la kwanza tunaiangalia nyumba kama neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Innal baita almuslima, nyumba ya Muislamu, hiya al-libna alqawiya fi binai almujtama'i almultazimi bimanhaji llahi fi hadhihi alhaya. Asema hakika nyumba ya Muislamu, nyumba ya Kiislamu ndiyo jiwe la kwanza, ndiyo tofali la kwanza katika kujenga mujtamaa, Katika kuijenga jamii, basi asas, msingi wa kwanza ni nini? Ni nyumba. Nyumba ya Kiislamu ndio itaenda kumtoa mtoto akawa ni mzuri katika jamii, ndio itaanza kumtengeneza leo muhandisi wa Kiislamu akawa ni yupo katika jamii, anaisaidia jamii. Nyumba ndio inamtengeneza Ustadh Abdurrahman, kutokana na nyumba ndio inamtengeneza Ustadh Abdulhamid, kutoka nyumbani ndio ametengenezwa Sheikh Awes, kutoka nyumbani ndio ametengenezwa ukhti yetu nani hapa asubuhi anatupa habari mbalimbali. Hawa wote hawa wametengenezwa na nini?
Nyumba.
Wametengenezwa na nyumba. Kwanza nyumba ni nini? Ndio tofali, ndio msingi, ndio jiwe la kwanza la kuitengeneza jamii yetu, ambapo kwamba itakuwa imeshikamana na manhaji ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal usratu fil islami nidhamun ilahi. Familia katika Uislamu inaanza kutengenezwa kupitia nidhamu ya nyumba iliyokuwa imesimama, wa manhaju rabbani wa hadiyu nabawi sallallahu alaihi wasallam wa suluki al-insan wal hayatu fi buyuti almuslimina ibadatun shamila. Maisha menyewe katika nyumba ya Muislamu ni maisha yenye somo kubwa ambayo kwamba yana ibada ndani yake, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika aya zake, katika aya za utambulisho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi tunamtambua zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kumtambulisha na kutambulisha ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumuumbia mwanaume mwanamke, litaskunu ilaiha, ili aweze kutulizana. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia mapenzi na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hiyo ni surati Rum aya nambari 21. Vipi anapatikana mume ambaye kwamba ataenda kumuoa mke na pakapatikana katika nyumba kama hii mawadda wa rahma? Lazima kwanza mume huyu awe ametolewa katika nyumba ya Kiislamu na mke kama huyu awe ametoka katika nyumba ya Kiislamu. Kwa hivyo hii ni neema ambayo kwamba inaenda kututengenezea usra, inaenda kututengenezea familia, inaenda kututengenezea mujtama ambao kwamba unashikana na dini, unashikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiukweli, kwa sababu umetoka katika nyumba ya nini? Nyumba ya Kiislamu. Ay anna Allah ja'alaha sakanan ya'wa ilaiha ahluha. Amejalia nyumba ya ndoa kama hii ni maskan au ni tulizo ambalo kwamba wanaenda kutulia hawa watu wawili walioana. Tatmainu fiha nufus, nafsi zinatulizana ndani ya nyumba kama hii. Watamanu fiha alhurumat, mambo ya heshima yanakuwa yanajengwa vizuri katika nyumba kama hii. Watustaru fiha al-a'rad, heshima zinakuwa zinahifadhiwa katika nyumba kama hii. Wayurabbi fi kanafiha al-ajyal, wanalelewa katika nyumba kama hii, ajyal, generation baada generation zinalelewa katika nyumba kama hii. Wa hiya subhanahu wa ta'ala yuridu bidhalika min albuyuti an takuna qala khair wa mahabba wa ta'am. Lakini vile vile tunataka nyumba hii ya Muislam iwe ni yenye kushikamana na ibada na salawati na adhkar na mambo kama haya. Na Muislamu anadiriki nyumba kuwa ni neema na ni sehemu ya kwenda kujituliza na sehemu ya kwenda kulala na kupumzika na ni sehemu ya kukimbilia anapokuwa ameogopa jambo lolote nje, kwa sababu unasikia leo bwana kuna maandamano ya Gen Z. Sio kuwa tunapigia kampeni, lakini tunatolea mfano kwa maisha ya Kenya ambayo kwamba imepitia katika masiku kadhaa yaliyopita. Kulikuwa na maandamano na shida za hapa na pale. Lakini nini serikali inatutaka? Inatutangazia, inatuambia leo msitoke katika nini? Katika majumba yenu. Bado tunarudi pale kwamba nyumba ni sehemu ya nini? Ya kujistiri. Nyumba ni sehemu ya amani. Nyumba ni sehemu ya utulivu kwa ujumla wake. Lakini kwa uhasa wake tunaizungumzia nyumba ya nini? Nyumba ya Muislamu au nyumba ya Kiislamu. Kwa hivyo hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia binadamu kuwa ana nyumba ya kuweza kwenda kujistiri na kwenda kuhifadhi na kwenda kuwa atahifadhi arabu zake na heshima zake katika nyumba kama hii. Islahul buyut. Nukta ya pili baada ya kuangalia nyumba kama neema ni namna gani tuweza tukaitengeneza hii nyumba. Kuitengeneza si kuipaka rangi, japokuwa rangi ni nzuri itapendezesha, si kuziba pale palipokuwa na ufa, ukaweka sementi na udongo ukaziba ufa. Ni jambo zuri, kwa sababu Waswahili wanasema usipojenga ufa utajenga, usipoziba ufa utafanyaje? Utajenga ukuta.
Utajenga ukuta.
Nyumba yako kuiwekea maua, nyumba yako kuitengeneza vizuri, ukawa na sitting room nzuri. Hao ni mambo ambayo kwamba ni mazuri katika nyumba, lakini sisi tunaizungumzia nyumba kuimarisha katika ibada. Nyumba ikawa ni nyumba ambayo kwamba ina heshima zake na adabu zake, ikawa ni nyumba ambayo kwamba harufu yake inayotoka ndani yake inawakilisha harufu ya Kiislamu. Ndio tunataka tuitengeneze hii nyumba. Nyumba walamma kanat al-usratu al-muslima wal-baytu al-muslim huwa ad-da'amatu al-asasi fi sarhi al-umma, ilipokuwa familia ya Kiislamu na nyumba ya Kiislamu ndio msingi mkubwa wa kutengeneza umma, walubnatul ula, na ndio tofali au msingi wa kwanza au jiwe la kwanza fi takwini almujtama, katika kutengeneza mujtama na jamii. Wa huwa almadrasatu alhaqiqatu fi allati yatakharraju minha al'a'dha'u alfa'iluna fi almujtama. Ndio madrasa, nyumba ndio madrasa ya msingi ambayo kwamba wanatoka wanachuoni katika madrasa kama hii ambao wataenda kuonyesha umma na kuonyesha mujtamaa maisha yaliyokuwa yanavyotakiwa. Ikawa nyumba hii lazima itengenezwe, lazima ifanyiwe islah. Faliajli dhalika kullihi saa alislamu sa'yan hathithan liislahi al-usari walbuyut. Uislamu umepiga hatua kubwa katika kuitengeneza nyumba iwe ni nyumba ya hakika na iwe ni familia yenye maelewano. Kwa kufanya nini? Ikawekea Uislamu misingi ya kuijenga hii nyumba na kuitengeneza hii nyumba. Miongoni mwa misingi kama hiyo salahu zaujaini, kwenda kuwatengeneza wale wanaoishi pale kama mbea mbili au wake wawili, mke na mume. Uislamu ukapiga jicho, ukapiga tochi yake, lazima ili tuipate familia nzuri, ili tupate nyumba nzuri na imara, ili tupate mujtamaa na jamii iliyokuwa bora na yenye kuzingatia misingi ya dini na heshima kwa watu wote, lazima kwanza tumtengeneze huyu nani? Huyu mke na mume ambao kwamba wanatoka katika nyumba kama hii. Lakini kwa sababu ya dakika zinakwenda na tutaenda kwenye mukhtasar, inshallah tutakuja kumwangalia katika sehemu ya pili kabla ya kuja kuruhusu simu, ni namna gani Uislamu unamtengeneza mke bora na mume bora ndani ya nyumba ya Kiislamu. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo imekuwa ni awamu ya kwanza ya kipindi hiki cha siku ya leo, kikiwa ni kipindi kinachofungamana na maswala ya ukumbi wa dini. Leo ndani ya ukumbi akiwa ni Sheikh wetu tunayemwenzi, tunayemjali, tunayemwombea kwa Allah amwongezee ilmu, Sheikh Abdurrahmani Yusuf Kutura.
Amin.
Na tutakuwa tukipata pumziko fupi, kisha tukirejea kwa awamu ya pili tutakuwa tukifungua simu, nambari za simu, huku tukiendelea na mada. Lakini cha msingi zaidi ni wewe msikilizaji kuweza kuuliza swali lolote kuhusiana na mada hii ya namna inavyotakiwa katika nyumba ya Muislamu. Usiondoke mbali, tutakuwa tukirejea baada ya pumziko fupi la kibiashara.
Mwanadamu ni kizazi chake. Siku ataondoka ulimwenguni, kuna mtu atasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani.